Ujambo ndugu mtazamaji, ambayo popote pale ulipo, ni muda wa kuajia na makala hii ambayo tumetembelea leo kwenye kitengo cha RAD ambayo kinahusika na mambo mengi, masuala mengi sana ambayo tutakwenda kuyafahamu katika mazungumzo ambayo tutakuwa nayo. Mimi ni Teroje Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na Lejike. Endelea pamoja nasi katika channel yetu ya MWK TV. Na katika studio ya channel mkaribishe kwanza. Jambo baba.
Jambo sana.
Sijakukaribisha lakini nashukuru kwanza kwa wito wako na tukaribisha ndani ya jumba lako hili.
Ndio.
Ndio. Na unaweza kutambulisha kwa watazamaji tukufahamu.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Yohana Sululu Germain.
Ndio.
Chef wa delegation ya RAD, Réserve Armée de la Défense.
Ndio. Na ni kitengo ambacho kinatumika kinajihusisha na nini haswa?
Asante sana ndugu mpasha habari.
Ndio.
RAD, maana ya RAD.
Ndio. Ndio.
RAD ni Réserve Armée de la Défense.
Ndio.
Réserve Armée de la Défense inamaanisha nini?
Ndio.
Tuseme kwamba reserve kwanza ni nini?
Ndio.
Tunaona kwamba kama unasema reserve ni kitu ambacho unasema akiba.
Ndio. Ndio.
Sasa hii RAD ni Réserve Armée de la Défense.
Ndio. Ndio.
Ni kama vile unasema kwamba gari iko na miguu ine.
Ndio.
Na kama iko na miguu ine inamaanisha ya kwamba kuna nini?
Ndio. Ine.
Pneu de réserve.
Ndio, ndio.
Sasa ile pneu de réserve iko na kazi yake.
Ndio.
Wakati hii mguu inafanya nini?
Ina tatizo.
Inapata shida, mnatoa hiyo mguu, mnaweka mguu huyo ambao ilikuwa ya nini?
Ndio. Ndio.
Ya réserve.
Ndio.
C'est-à-dire njo hiyo réserve.
Ndio.
Sasa kama vile tunasema kuhusu armée de défense.
Ndio. Ndio.
Tunasikia hivyo ile RAD, Réserve Armée de Défense.
Ndio.
Ni kusema ya kwamba inakuja kusapoti FARDC.
Ndio.
Mahali pale FARDC itakuwa iko na shida na ama inapungukiwa nguvu, itatupasa ya kwamba tufanye nini?
Ndio. Muongezeke vile.
Tuchukue ku Réserve Armée de la Défense, inaenda kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Kusapoti FARDC.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo objectif ya Réserve Armée de la Défense, yani kusapoti FARDC wakati wa upungufu fulani ambao utaonekana ama wakati wa udhaifu wowote ndani ya arme yetu ya FARDC.
Ndio. Nadhani kwamba hii wito ilikuwa ya rais wa nchi Felix Tshisekedi, na kwa upande wako unadhani kwamba hii inaweza kasaidia raia wengi na kusaidia vile katika hali ya kutetea nchi ya Kongo?
Ndiyo.
Ndio.
Kwa sababu hiyo Réserve Armée de la Défense RAD, malengo yake makubwa ni kuendelea kulinda mipaka ya nchi na kuweza kulinda raia na mali yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kusaidia pia kwa maendeleo ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Ndio.
Kwa njia ya ulinzi, kwa njia ya kuitetea kwa hali yote.
Ndio. Na unakuwa kiongozi katika, niseme, katika mji wa Uvira, na tuko hapa katika jumba lako ama biro makao makuu. Je, mnaendelea na katika hali ya kuhamasisha watu ili wapate kusapoti kazi hii ambayo imeanzishwa na rais wa nchi?
Ndiyo, mwanahabari.
Ndiyo.
Kulingana na habari unazungumuza, mimi si kusema ya kwamba ni mwenyeji wa Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana.
Ndiyo.
Mimi ni chef wa delegation ya RAD kutokea Kinshasa.
Ndiyo.
Na ni mimi ambayo kwa muda huu nimesimamia province yetu ya Sud Kivu kwa sensibilisation ya wale vikundi ambao vinashika silaha katika province yetu ya Sud Kivu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa wakati huu tuko mkipindi cha sensibilisation, kusensibiliser ile magroupe d'armée ambao wanashika silaha ili watoke katika hatua ya kuweza kujigharamia ama kujitegemea, waanze kutegemea serikali yetu kama vile FARDC, kama vile la polisi, parce que RAD ni institution, sio mouvement, sio association, sio ONG, ni institution kama ma institution zingine katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na RAD inakuja kuweza kuwakamilisha ama kuwapatia Vikundi vya wapiganaji ambao wamekaa kwenye misitu kwa miaka ya kutosha, kuwaingiza rasmi ndani ya gouvernement, waanze kutumika sasa ndani ya gouvernement officiellement.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana tumekuwa na hii nafasi ya sensibilisation. Tukiisha maliza sensibilisation, tunaenda mu identification.
Ndiyo.
Tukimaliza identification, wanaingia mu formation.
Ndiyo.
Kiisha formation, wanasinye contrat, na contrat ambayo watasaini iko ya 7 ans, une fois renouvelable, manake ndio inakuwa 14 ans.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo.
Sasa hiyo ndiyo amekuwa reserviste.
Ndiyo.
Na ikiwa kwamba vikundi vya majeshi ama wanaoshika silaha hawajapitia hiyo vitengo ya kuwa sensibilize na kuweza kupitia ile ya identification, kisha identification wanaingia ku formation, kisha kusinye contrat, hapo anakuwa reserviste.
Ndiyo. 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 Na unadhani kwamba wakati unakuwa kwa reserviste, je, haki zote zitaheshimiwa kama vile mwananchi?
Ndiyo, ninaamini ya kwamba ukishakuwa reserviste deja utaheshimiwa na haki yote itaheshimiwa na serikali, kwa sababu tayari umekuwa mfanyakazi wa serikali kamili ambaye amekuwa na numero matricule, amekuwa na salaire na amekuwa na haki kwa hatua zote kama wafanyakazi wa serikali.
Ndiyo. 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 Je, kitengo hiki cha RAD kina sapoti vile vile jeshi la taifa katika mapambano ambayo yanajiri huko jimboni Kivu ya Kaskazini, Goma, ambapo kwa sasa kuna mapambano?
Kitengo cha Réserve Armée de la Défense ninajua ya kwamba inasapoti vizuri zaidi jeshi letu la taifa, kwa sababu tunawaonesha kama sisi ni sapoti yao, tunakuja kuwasapoti kwa kutetea mipaka ya nchi yetu, na ninajua ya kwamba hata saa hizi ninajua kwamba mnasikia kwamba tayari Reserve Armée inafanya kazi kama inavyostahili.
Ndiyo. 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 Ndio. Neno lako gani unaweza kuwa nalo la mwisho ama ujumbe kwa wananchi wote wa Kongo, haswa vile vile mashariki ambapo tunakuwa tuko kwa sasa na kunaendelea vile vile vurugu vurugu ambazo zinakuwa zipo?
Neno langu ninaweza kuzungumza kwa ajili ya taifa yetu ya Kongo ni kusema ya kwamba ninawaomba Wakongomani wote tujiunge pamoja kwa kuweza kuitetea nchi yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua ya kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Kongo.
Ndio.
Kama tunasema tuko ba patriote, patriote sio kwa maneno, lakini patriote ni kwa matendo.
Ndio. Ndio.
Patriote ule anaita patriote, vrai patriote ni yule ambaye hawezi kukubali hata moja ya ardhi iweze kuondoka.
Ndio. Ndio.
Ule ndio vrai patriote. Hawezi kukubali wamama wake wabakwe, watoto wao wauawe, wanyanyaswe, wahibwe.
Ndio. Ndio.
Ni lazima anatoa maisha yake kwa ajili ya kutetea haki ya Wakongomani. Wale ndio tunahitaji, na kwa sababu hiyo ndio maana tunawaalika wote, wa baba, wa mama, vijana, mabinti, tuungane sote pamoja kwa kuitetea nchi yetu katika kitengo cha RAD, Réserve Armée de la Défense. Maana Réserve Armée de la Défense iko na deux catégories, iko na catégorie ya combattant na catégorie ya production.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inamaanisha ya kwamba sio tu kusema ya kwamba ni wa bacombattant tu ndio wanaweza
Wakabakia vile katika.
wakaingia ndani ya RAD.
Ndiyo.
Ijapokuwa pia hauko combattant, kuna kitengo chile cha production na unaweza ukatumikie nchi kupitia kitengo cha production.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiria ile ndiyo yaliyomo katika RAD.
Ndiyo. Ni kushukuru kwa muda wako na kutupa hii muda kabisa kuzungumza mengi kuhusu hii kitengo cha RAD.
Ndiyo.
Ndiyo, asante sana. Ndugu mtazamaji, na ni hapa ndipo namaliza mazungumzo yangu na kiongozi ambaye anasimamia RAD katika jimbo la Kivu ya Kusini, ambaye amesikia mengi sana ambayo ameyazungumza. Pamoja nasi usikose kushare na kusubscribe kwenye channel cha MWK TV kwenye platform za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika MWK TV unatupata vyema sana. Asante kwa muda wako.